Simba oye! Sina ubaya, mimi natangaza mialiko tu. Lakini pia tunatambua kazi nzuri inayofanywa na waziri wetu wa mambo ya nje Mheshimiwa Thabit Kombo na timu yake nzima ya Wizara ya Mambo ya Nje inayoshughulikia Afrika Mashariki. Popote pale mlipo, mfahamu tumetambua uwepo wenu. Lakini pia tunao watumishi ofisi ya mkuu wa mkoa, tunao wakuu wa wilaya zote 6 za mkoa wa Arusha. Popote pale naomba muwapigie makofi. Lakini tunao wakurugenzi pia. Lakini kipekee pia naomba kutambua uwepo wa meya wa jiji la Arusha na madiwani wote tulioalika. Madiwani oye! Hao ndio wenye Arusha yao. Ndugu zanguni, tumealika watu wa benki. Tumehakikisha kwamba financial institutions zote tumezialika. Tumealika makampuni ya simu. Kwa kweli tumejitahidi kualika kila kundi liwe na uwakilishi katika siku ya tofauti, siku ya kihistoria, nchi zetu 8 zinapotimiza miaka 25, nusu robo karne ya uhai wake katika umoja wetu wa Afrika Mashariki. Baada ya kusema hayo, ningetamani tu mkiwa hivi hivi mmesimama, hebu kila mmoja apige makofi 8 ikiwa ni ishara ya kusherehekea na kufurahia umoja wetu wa Afrika Mashariki uliounganisha nchi 8 tulizonazo hapa leo. Naomba makofi mengi, lakini tuanze kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vigelegele, miruzi na vifijo ikiwa ni sehemu ya kutambua. Pamoja na hilo, niwaambie nisiwaambie,
Tuambie.
niseme nisiseme?
Sema.
Kwanza, kama kuna mtu ana huzuni, nitaomba vijana wa security mumchukue taratibu taratibu, mumpeleke pale getini, alafu mkamuonyeshe sehemu ya kuacha huzuni ili aingie akiwa na furaha. Lakini naomba kutambua kazi kubwa iliyofanywa na sekretarieti yetu ya Afrika Mashariki, ambayo kwa kweli ndio wanaokuwa na majukumu makubwa ya kuhakikisha mikutano yote ya viongozi wetu wakubwa inafanyika kwa ufasaha, ambao wao nao pia wanaishi hapa Arusha. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Sambamba na hilo, leo tumealika wafanyabiashara mbalimbali, na hapa mtakuja kuona tunayo ngoma nzuri kutoka kwa nchi mwanachama kwa ndugu zetu wa Burundi. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Kikundi hicho kimesafiri kutoka mbali kuja kujumuika na sisi. Lakini tunao ndugu zetu wa bendi kutoka Kongo. Naomba makofi mengi sana. Nao watapanda hapa kufanya burudani yao na sisi tutaweza kuburudika. Lakini tunao Makumira bendi. Naomba makofi yao mengi sana. Lakini pia kwa bahati nzuri tunayo bendi yetu ya jeshi la polisi kutoka Kilimanjaro. Lakini pia tunaye msanii Jinako, naye atapanda hapa kutuburudisha. Kwa hiyo hapa, ndugu zanguni, sio sehemu ya hotuba, ni sehemu ya kula maisha. Hatujaandaa sehemu ya kutoa hotuba. Tumeandaa fursa ya wananchi wanachama nchi za Afrika Mashariki wabadilishane mawazo. Kwa hiyo kati ya mawaziri 30, kama una jambo la kufanya Uganda, waziri yupo. Kama unafanya jambo la kufanya Rwanda, waziri yupo. Kama una jambo la kufanya Tanzania, waziri yupo. Hivyo hivyo kwa Burundi, DRC Congo, hivyo hivyo Sudani. Kama una jambo lolote la biashara, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeandaa usiku wa leo kukukutanisha na hiyo fursa yako. Kama una shida kwenye mpaka, wenye mpaka wapo. Tafasiri yake ni usiku wa kuconnect. Mwambie mwenzako nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Nimekuja kuconnect.
Lakini pia kama ulikuwa na ndoto ya kuoa nchi yoyote ile kama Rwanda hivi wapi, ndoto yako serikali ya Daktari Samia haitaki ife, imekuletea fursa. Hapo vipi? Hapo vipi?
Hapo poa.
Kwenye harusi mnafurahia. Jambo la mwisho, ndugu zanguni, kwa unyenyekevu mkubwa na moyo wa wivu na mapenzi yatokanayo na Mungu na kama binadamu mioyo yetu, ninaona ni heshima na upendeleo mkubwa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyotufanyia wananchi wa mkoa wa Arusha. Tukio hili lote limeandaliwa na serikali yake na yeye ndio mwenye maono. Mimi kazi yangu kutimiza kusudi la kiongozi wangu. Ninamshukuru kwa sababu aliona umuhimu wa wananchi wa Tanzania na nchi zote 8 kushiriki usiku wa tofauti utakaofanya Watanzania na nchi zao zote zilizokuja kunufaika na utengamano wa Afrika Mashariki. Ninaomba mbele yenu nimwahidi Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba popote nitakapokuwepo nitahakikisha heshima yake inalindwa na upendo wake unaeleweka mpaka kwa muuza mchicha, kwa kuwa ni mama mwenye moyo na mahaba makubwa na taifa lake, lakini pia mwenye shauku ya kuona wananchi wake wanaishi katika maisha ya amani na wanapiga hatua ya maendeleo. Sambamba na hilo, namshukuru pia kwa namna ambavyo amekubali mkoa wetu wa Arusha kwa kitovu kikubwa cha utalii, na jana ametoa ahadi atakutana na wafanyakazi, wafanyabiashara na watumishi wa sekta ya utalii, ajadiliane nao na kula nao chakula ili kuongeza nguvu ya sekta yetu ya utalii katika nchi yetu. Lakini jambo la tatu, kwa namna ambavyo amesimamia serikali yake na hatimaye leo tunaposherehekea amani ya nchi yetu ni pamoja na kuvunja historia tukisherehekea uchaguzi kuisha kwa amani ndani ya mkoa wetu wa Arusha. La mwisho, saa 4 kamili, saa 4 kamili tumeandaa maeneo matano yatakayopigwa fireworks ikiwa ni ishara ya kusherehekea miaka 25 ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mtasikia na mtaona. Naomba tuungane naye Daktari Samia ikiwa ni kuadhimisha miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Zitapigwa kutokea Meria, tutapiga kutoka NMB hapa, tutapiga kutokea pale Ngorongoro, tutapiga kutokea pale kwenye uwanja wa mpira. Kuna maeneo matano ambayo yatalindima hapa Arusha ikiwa ni ishara ya kusherekea miaka 25 ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukipita huko mtaani, ukimwona mtu wa Uganda, huyo ni ndugu yako. Ukimwona Mkenya, huyo ni ndugu yako. Ukimwona mtu wa Rwanda, ni ndugu yako. Ukimwona mtu wa Sudani, ni ndugu yako. Ukimwona mtu wa Kongo, ni ndugu yako. Maana yake nini? Undugu huo umejengwa katika misingi ya viongozi wetu hawa wakuu na Daktari Samia akiwa championi wa msingi huo ndani ya taifa letu la Tanzania. Jamani, kuna swali? Kuna swali? Sasa tuna nyama. Tuna nyama za aina 7.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.